Ambapo hii leo wanamkumbuka nabii aliyefahamika sana kama Arap Mugeni, ambao wa jamii wa Kalenjin kutoka maeneo tofauti tofauti humu nchini watafika hapa ili kusikia maarifa kutoka wazee, na hivyo basi kujua tu utabiri ni gani aliweza kusema, ambayo yote hayo yamekuwa yakiendelea humu nchini. Na bila shaka hapa tuko nao wazee kutoka jamii wa Kalenjin ambao watakuwa wakituelezea ni yapi yataendelea katika sherehe ya siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye SemaNaCitizen. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee sherehe ya leo ni ya nini na inaashiria nini?
Bas, mimi naitwa Samuel Keter, mwenyekiti wa ukoo wa Kipkende, mahali hiyo mgeni ambaye natoka. Hiyo nabii ndio aliaga dunia mwaka wa 18 ama 1918, na sasa tunasherehekea mwaka wake 100 tangu wakati alipoaga. Huyu nabii ndio alikuwa kiongozi wa Kipsigis toka 1900, ndio wakati alipotoka alipokuja upande huu. Sasa ndio tunasherehekea leo. Walikuwa na wakina Kipchumba Arap Koilegen, walikuwa na Samoei Koitalel Arap Samoei na wazee wengine ambao walikuwa wanaongoza upande huu katika upande wa Kalenjin.
Na kwa nini sherehe leo mmeifanyia Sotik?
Tunafanyia Sotik kwa sababu huyu mzee ndio aliaga hapa, ndio alishikilia upande huu. Sasa ndio tunakuja kwake tu ili tukumbuke yeye leo, alafu tunafanya hiyo sherehe kubwa kwa sababu hii ni sherehe ya Kikalenjin, hata sio wa Kalenjin peke yake. Ndio tunasema labda pengine hii taifa letu ya Kenya lote, kwa sababu kuna watu kutoka Mijikenda wamefika, watu kutoka upande wa wale wa Njeru Njege pia wako njiani wamefika, kutoka wa Kisii pia wamekuja, na kutoka Nandi hata wa Pokot. Saa hii ndio tumesikia ya kwamba labda pengine amefika Kaplong hapa. Ndio tunasherehekea hiyo kukumbuka washujaa wetu ambaye ndio wa zamani, ijapokuwa tu hatukukumbuka hapo awali, lakini ndio tunakumbuka leo kwa sababu mwaka 100 ndio naisha kwa huyo mzee.
Je, kama nabii kuna maneno ambayo aliweza kusema ya utabiri. Je, ni maneno gani ya tayari ambayo nyinyi mnasema kwamba yalitimia?
Of course, huyu mzee alitabiri mambo mengi sana. Ya kwanza ndio alitabiri hata wakati ya hapo awali walitabiri upande wa mambo ya David Livingstone. Wakati huo David Livingstone alipoaga huko upande wa sijui na Tanzania ama upande gani, ndio aliona ya kwamba aliona kuna ngozi ambaye ni inanuka. Na sasa ikaitwa sasa njia ya ngozi ambayo ilienda kupelekwa sasa, kwa sababu David Livingstone haikushikwa upande huu wa Kenya. Ndio huyo mzee sasa alitabiri wakati alikokuwa Nandi, huko upande wa Nandi. Wakati alipofika upande huu akatabiri tena upande wa hii mambo ya barabara kutoka hii ya Sotik kwenda mpaka Nakuru. Pia kitu ya muhimu sana ambayo ilisema ni mambo ya njia kupita angani. Watu hakufikiria, hakujua hiyo njia ya angani anawezaje. Kumbe watu hakujua ya kwamba ni ndege. Si sasa kuna njia njiani ni angani, hiyo ni mambo ya ndege.
Naam.
Yeye huyo mzee sasa alitabiri. Ya pili alitabiri mambo ya KCC. Hii KCC sasa wakati hiyo, wakati alipokaa pande huu ndio akaona sasa kuna maziwa mingi ambayo ikimwagika hapa ndio itamaliza hata wiki moja kabla haijaisha, na akaona hizo vitu, na hizo vitu kweli imetendeka.
Naam, je, ni viongozi akina nani wanatarajiwa hapa siku ya leo?
Oh well, na kusema ukweli viongozi wote nafikiri sasa ndio wanakuja. Sana sana tumesikia sasa Profesa Chepkwony ambaye ni gavana Kericho ndio anakuja kwa njiani. Gavana upande huu Dr. Joyce Laboso pia anakuja, na viongozi wengine ambao tunasikia ya kwamba wanakuja. Hata Wanandi nimesikia Stephen Sang, sijui nimesikia kina Mandago, labda pengine wataweza ingia, ijapokuwa hatujapata ripoti sana, lakini tunatarajia hao wote viongozi wetu wanakuja na wajumbe wote, karibu wajumbe wote katika upande wa Kalenjin ndio wanatarajia wafike upande huu.
Naam. Naam. Naam, hapa pia naona kuna mzee kwa majina unaitwa nani, alafu tuambie unatoka sehemu gani na leo umekuja hapa hasa kufanya nini?
Asante sana kwanza watu wa Citizen, tunasema asante kwenu kwa nyinyi kuja kushiriki na sisi kwa siku hii ya huyo shujaa. Mimi jina naitwa Mheshimiwa Leitich kutoka Nakuru. Kama mnataka jina wote, naitwa Mheshimiwa Kiptoo Wilson Leitich.
Naam.
Basi mi nasema asante kwenu. Kitu tunakuja hapa niko kuja kuweka jiwe la kukumbuka yeye kwa hiyo miaka yote 100. Yeye mtu huyo aliongea, haikuwa anaongea kama tu watu ya Kipkendek, aliongea kwa jumla kwa watu wote wa nchi. Huyu ni Mchukuru Matelo Mochokoro Matelong ni sasa ndio babu kwa kwetu, na ndio nakuja kwa ndio baba yake, baba ya baba yake, baba ya baba yake ndio naitwa Matelong.
Huyo ndio nani sasa?
So tunasema asanti kwa sisi kukumbuka wazee wa pande hii, kukumbuka hiyo mambo, sababu sisi wale wanakuru hatukukumbuka kama ni kitu gani inaendelea. Hapana, tulijua tu kama wametayarisha sisi kukuja hapa.
Naam.
So mimi ni kati ya hawa wote ndio mimi ni mzee. Mimi niko na miaka 81, kufika Februari watakuwa na mwaka 82.
Je, vijana wadogo kama hawa hapa watajifunza nini kwa siku kama hii ya leo?
Watajifunza viongozi shujaa. Najua iko viongozi aina na aina, iko mwenye kusema kitu ambayo inazunguka katika nchi yote, lakini hii haikuwa tu anaongea kwa niaba ya Kipkendek, anaongea kwa niaba ya watu wote. Anaongea kilani hii iko Nandi, kilani hii iko Elgeyo, kilani hii iko Tugen, mpaka tofauti hii clans. So yeye hakuongea kwa clan ya Wakalenjin ya Kipkendek, anaongea kwa clan ya watu wote.
Naam, asante sana kwa kuungana nasi kwenye SemaNaCitizen siku ya leo. Ukirudi kule Nakuru, wasabae watu wa Nakuru. Rashid, huyo ni mmoja wa wazee ambayo tuko naye hapa katika uwanja wa 181 hapa kutoka maeneo ya Sotik, kaunti ya Bomet. Ni sherehe ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu. Tumekita kambi hapa ili kujua ni yapi wazee wanayo kwa vijana wa kisasa. Rashid, kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.
Naam, shukran sana Martin.